Start. Basi mtu wangu, kama kawaida, hapa ni mazungumzo ya moja kwa moja na Mzito Ndege. Ni mazungumzo ambayo huwa inakuja kila wakati, yani kila siku, pia inakufikia any other time, inakufikia kupitia akaunti ya Facebook Turkana Apps, Radio Atana Yeche, inakujia kupitia Ndege na Msanii pale YouTube utapata. Ni mazungumzo ya moja kwa moja na zaidi inaangazia mazungumzo ama inaangazia maslahi ya yule mwimbaji ambaye anaanza kuamkaamka pale katika jamii, changamoto ambazo anapitia zipi. So najua kwamba tutasonga mbele na kila kitu itakuwa ni poa. So hapa leo hii nina jamaa anakwenda kwa jina Ali Boy, ni mwimbaji wa nyimbo za hip hop na yuko hapa, tunataka tufanye mazungumzo ya moja kwa moja. I need to know who is Ali Boy, what is he doing, where is he coming from? At least from there utakuwa unashikashika maneno. So because of the time, maybe I'll like to invite my friend here.
Yes.
Ndugu yangu bwana, vipi bwana?
Poa sana, nashukuru Mungu.
Niambie, leo hii naona tumekuwa katika kituo hiki kuweza kuzungumza, tujue ni yapi yanajiri bwanangu. Mambo mengi sana nimekuwa nikimsikiza Ali Boy, Ali Boy, Ali Boy, mara wakati mwingine nikasikiza mtu mzima. Haya bwana, kwa sababu ya manufaa ya yule mtazamaji, angalia kamera uambie jambo, alafu natumia nanga kutoka hapo. Yaani ujitambulize bwana.
Moja kwa moja ndicho kinachobaki kwa mnyonge kusafa. Masa kufanya hiki nilichosema sitofanya. Kwa nini mnasema stishi wakati mnagopa nsije? Kile kinyago changu nimechonga mimi mwenyewe, na kama inumizi mimi kwa nini kumize wewe? Marapa midomodomo ntawakata na kit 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 kit. Yo, album mtu mzima.
Kit kit kit. Yaani kuita kuku, kuita kuku au kit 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 kit.
Hizo ni mashine sasa ndio zinakorogwa.
Ehe, zina flow.
Ndio zinakorogwa.
Safi sana. Ehe.
Concept.
Ehe.
Alboy mtu mzima, Lokamoya Alboy, my official names. Naitwa Lokamoya Alboy. Lakini jina la stage ama jina la game mimi naitwa Alboy mtu mzima.
Ali Boy mtu mzima.
Alboy mtu mzima.
Safi Ali Boy, niambie sasa, when did you start this journey of singing?
Luckily enough, ama kwa bahati mbaya ama kwa bahati mzuri, muziki mimi nilianza 2004.
Mhm. Yes.
That is back then. Huu mwaka ukiisha, nitakuwa nimefikisha kama nitakuwa na miaka 20 kwa industry.
Mhm.
Ndio kitu fani sana ambayo watu wengi huwa wanashangaa, nitakuwa na miaka 20 huu mwaka ukiisha.
Miaka 20. Mhm.
Pindi nilianza kusikiza music kama nilikuwa nasikiza sana Malo, ule singer Mtanzania.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio mtu mimi nilikuwa namsikiza sana kitambo, kwa sababu
Ongeza sauti wakusikia. Ehe.
nilikuwa namsikiza ule msee kwa sababu ya alikuwa na mangoma, anaimba mangoma za, alikuwa anaimbia madem sana.
Mhm.
So alikuwa na manyimbo za kukatia sana, alikuwa na, so hiyo ndio kwa ule msee ndio mimi nilijifunza sana kukatia warembo.
Labda ehe. Ilikusukuma. Ehe. Malo sio?
Yeah.
Wimbo gani ilikutoa kabisa ikakudrag out ikasema wacha nitoke hapa nikuje nianze kuimba? Wimbo gani kabisa ilikushika kabisa ukasema inabidi nikuwe mwimbaji na mimi pia? Wimbo gani? Labda utuguzie kidogo.
Sikuwahi futwa na nyimbo yoyote kuja kuimba.
Ehe.
Ila chenye ilikuwa inanifutia kwa ule mzee ilikuwa kwa sababu manyimbo zake zilikuwa zinaelekea sana kwa mambo ya warembo warembo.
Aha. Mhm. Mhm. Wanawake.
So ndo sasa hiyo ndio wakati mimi nilikuwa nimeanza kubale.
Mhm. Mhm.
Na sasa through hiyo sasa zile ngoma ilikuwa inanipatia nini, ilikuwa inanijenga sana.
Mhm.
Na ilikuwa inanipatia ideas za hata mimi na nikienda kuengage na kukatia na vitu kama hizo, ilikuwa ndio nikaanza ku yeah.
Mhm. Yep. Ukasema hapa ndio maneno.
Yes.
Sasa niambie bana Ali Boy, wewe ulipoanza kuimba lazima kuna zile changamoto ambazo labda unazipitia, sio?
Yes.
Na kufikia sasa umefanya nyimbo kiwango gani bwana?
Kwa bahati mbaya zamani unajua huko hakukuwa na studio hata Turkana, kwa sababu mimi nakumbuka pindi si mimi niligundua kuimba Kakuma at all hakukuwa na studio, any kind of studio ya kurecord music.
Mhm. Yep. Mhm, mhm, mhm.
Lakini baadaye tulikuja tukagundua kwamba kulikuwa na ule jamaa anaitwa Trainer.
Yep.
Trainer ambaye sasa nasikia siku hizi anafanya film na vitu kama hivyo.
Mhm.
Na anashughulika na mambo ya Kakuma Sound.
Mhm.
So ilikuwa yeye ndio baadaye tulikuja tukagundua kumbe ako na studio Lodwar.
Mhm.
That is I think 2007 2008 ndio tulipata ile habari kwamba ule jamaa ako na studio.
Mhm. Mhm.
Lakini bado wasanii kama kina Akida ama Ibra walikuwa bado wana record music kwa sababu wao walikuwa wanafanya na Geode Records kutoka Nairobi, I think walikuwa wanafanya na Nairobi.
Yep.
So Kwa sababu ya changamoto kubwa sana ilikuwa hapa. Otherwise by this time sisi watu tumefanya kitu kama sasa mimi ningekuwa na kitu kama album 6 7 kama kungekuwa na studio by then.
Yes.
Lakini sasa kwa sababu kulikuwa na mambo ya distance kutoka hapa mpaka Lodwar, kwa sababu huko ndio kuna studio. Alafu pia hiyo wakati bado nilikuwa young, pesa haikuwa ya kwenda kutoka sijui kupanda gari, kwa mapromoters hatukuwa nayo, watu hawakuwa wanajua hata music by then.
Ilikuwa bado uko chini ki financially. Yep.
Hawakuwa wanaelewa mambo na music. So ilikuwa mojawapo ya changamoto ambayo tulikuwa nazo kwa hizo masiku. Then changamoto nyingine pia, unajua sikuwa na enough knowledge, sikuwa nimesha soma zaidi, sikuwa nimefikia ile level ya kusoma sana, yani ideas sikuwa mingi sana. So tulikuwa tu zile nilienda soko nikarudi tena nikakuja vitu tu kama hizo. So sikuwa ile concept, yani maneno mengi sikuwa nayo kwa kile ambayo ilikuwa ingenichangia sana kwa uandishi kama sasa vile niko.
Yep. Sasa
So hizo ndio ilikuwa changamoto ya hizo masiku. But baadaye tulikuja tukabarikiwa studio zikakuwa mingi, kwa sababu mimi nakumbuka 2009 kama sijakosea, kuna siku tumeenda kuna show ilikuwa Lodwar Lodwar.
Yep.
Na mimi nikaenda nikapata Ibra, tukaongea naye, alikuwa amenipromise kurekodi ngoma. So ngoma Hilda huko ndio nilianzia kufanya kwa trainer. Niliingia kwa Trey na naye alikuwa amenilipia, alikuwa alinilipia session.
Yep.
But sikubahatikiwa kurekodi hiyo siku. Jamaa nilipiga beat, ilikuwa nifanye nirekodi ngoma leo alafu jioni yake nilikuwa na show. So lakini ile beat ule mzee alipiga haikuwa sikuwa nimeridhika naye sana.
Haikufurahisha. Hebu niambie sasa, tangia ulipoanza mziki kufikia sasa umefanya nyimbo ngapi na au umefanya album kiwango gani na una mipango gani katika safari hii yako ya uimbaji?
Pindi nianze muziki, unajua mimi kuna ngoma niliandika tu ona inaitwa Iko kwa Damu.
Iko kwa damu.
Iko kwa Damu.
Ehe.
Yaani hiyo niliproof kwamba music hata ukikaa namna gani, as long as kama uko uhai na hii talanta haitawahi toka.
Iko tu.
So ilibidi mimi nilifocus kwa masomo, nika quit from music kwanza.
Yep.
Sababu nilikuwa najua hii kitu bado niko nayo kwa damu, haitawahi toka yeye.
Iko tu. Ehe.
Nikaandika chorus inaitwa Iko kwa Damu, na ilikuwa ni boost me, so nilifocus sana na masomo. Kwa sababu back then ngoma ya kwanza sisi mimi nilifanya, nilirecord na mzee anaitwa Meja. Kuna jamaa yangu ana Kogoldi anaitwa Meja, ndio tulifanya ngoma ya kwanza ilikuwa inaitwa Senara 2012.
Aha.
Na tulifanya na producer anaitwa Jemo Shark.
Yep.
Tulifanya na huyu mzee, nasikia bado huyu jamaa pia bado ako Lodwar. So tukafanya hiyo ngoma, kwa bahati mbaya jamaa akakuwa amerudi kwao, sijui alikuwa Kitale, sijui Tanzania, sijui alikuwa na vitu kama hizo.
Yep. Akawa na safari tu.
So akarudi na sisi hatukubahatiwa kutoka na ile ngoma kwa studio. Ikawa ameenda, lakini baadaye ngoma ya kwanza mimi nilipiga sasa yangu single ngoma nilifanya 2016 baada ya kumaliza high school.
Aha.
Nikatoka high school nikakuja tumekaa ghetto nini na vitu kama hizo, lakini nikafanya ngoma inaitwa Hilda, ndio ngoma ya kwanza. Nikakuja baadaye nikapiga ngoma inaitwa, nikakuja nikafanya ngoma inaitwa Punch.
Punch. Aha, ambayo nilisikia imeweka weka mtaani.
Hiyo ndio nilienda naye nikafanya kama Got Talents. Lakini kwa sasa niko na ngoma kama 11 so far ambayo nimerekodi.
Ehe. Asante sana. Asante sana. Tukiachana changamoto ambazo unapitia pitia na jinsi gani unatatua tatua katika uimbaji. Okay, maybe I would like us to go back again about your life. Maybe briefly you can explain, you can just tell the person who is watching about your life, like how your life have been, umesoma shule gani, wewe ni mkazi wa wapi, nini, kwa dakika chache tu, alafu then we go back to the challenges you are facing kwa industry ya music.
Sikuwahi sumbua shuleni, ingawaje nilichelewa sana kumaliza shule. Lakini mimi nimekuwa Loporen Primary School, ndio nimesomea primary life, nimekuwa pia Kapmari Zone, lakini mimi nilimalizia primary Pokotom Primary.
Hizi ni shule tatu tofauti.
Tofauti.
Ni nini kabisa ilikuwa inafanya una mama hivi unatoka hapa hapa?
Ndio nilikuwa nafanya. Alafu unajua mimi sikuwa napenda shule sana. So nilikuwa naingia one week shule, nasoma one week.
Yep.
Na break naenda nakaa nyumbani, nakuja ile siku exam nafanya mtihani.
Oh.
Ndio maisha mimi nilikuwa nimeishi hivyo sana kwa muda mrefu, kwa sababu mimi nimelelewa na street, mimi nimekuwa street sana, nilitoka nyumbani kitambo sana. I think kama sio, I think 1998 ama 99 ndio mimi kutoka nyumbani nikaingia town na street. So maisha yangu mingi halisi town ndio imenilea. So nikamaliza primary, Pokotom Primary, nikatoka moja kwa moja nikaenda nikajoin shule inaitwa Kakuma Secondary ambaye ni St.
Yes.
Leo's. Wengine nikamaliza St. Leo's, nikakuja nikajoin NITA.
Nikafanya course electrical, photovoltaic, basi na ndo maisha sasa, na ndo vile sasa.
Mhm. Ehe. Yep. Mambo ikawa sawa. Maisha ikawa namna hiyo. Wewe ni mzaliwa namba ngapi katika jamii kwa wazazi wako?
Mimi nyumbani ni Kabogorit, ama general term ambayo inatumika sana ni Yeremia.
Mhm. Na yanaye Yemen.
Yeah, Yemen.
Mm. Yep.
So lakini kabisa specific sub village yangu inaitwa Kabogorit.
Ehe.
Mimi ni second last kwa familia ambayo tuko kutoka mwisho, na tulikuwa watu 11.
Namba 2 kutoka mwisho. Mhm. Yep.
Kwa bahati mbaya wawili walienda, tulibaki watu wa 9.
Mhm. Mhm. Ambapo mko sasa.
So yes.
Tunaamini kwamba siku moja tutapatana waliosafiri pia.
No, ndio.
Asante sana. Labda kidogo kabla tufikie sasa, hii kipaji cha uimbaji kufikia sasa inakusaidia wewe namna gani? Mwanzo umeniambia ulianza mwaka 2016 ukafanya wimbo wa kwanza ambapo hamkuwahi ona penye ilienda. Yule producer akasafiri. Na ukakuja ukafanya nyingine ambayo
Mwaka, sorry, ilikuwa mwaka wa 2012 ndio nilianza, ndio tulifanya na 12 ndio tulifanya recording ya kwanza.
mwaka 2012 wimbo wa kwanza.
Mimi nilirecord na mzee anaitwa Meja Fabian.
Mhm.
Huyo jamaa anapatikana Gold na Duarte.
Mhm. Ambapo huo wimbo haukuonekana, haukutoka.
Au hatukuwahi pata. So yule jamaa akasonga. Lakini back then pia nilikuwa nimesharekodiwa na Ibra, ngoma inaitwa Hilda.
Mhm. Hilda.
Hiyo ilikuwa 2008 ama 2009 kama sijakosea.
Mhm. Tuseme umekoma katika uimbaji tu.
Na producer J. Nimekuwa kwa industry, tumekuwa Barasa Park, tumefanya show, tumebattle mara mingi.
Mhm.
Hip hop, yani rap ndio mchezo ya kwetu tunapenda sana.
Iko sawa. Wengine wakaniambia ule mti ambao unalingwa sana una matunda. Je, kuna uwezekano kuwa umevuna sana kwa sababu umeandama sana hali ya uimbaji? Je, kuna uwezekano mkubwa sana umevuna katika uimbaji kwa sababu kidogo naona umeandama sana bwana.
Mimi watu wengi sana wanaongea wanasema, oh, muziki hailipi, muziki sijui inafanya nini.
Yes. Ehe.
Mimi siko kwa huo msimamo.
Mhm.
Mimi kwa mtazamo wangu muziki umenilipa mimi sana.
Mhm.
Hata muziki wangu umechangia mimi, mwanamke naishi naye, muziki imechangia sana kusoma college kwa sababu nilikuwa nalipia rent kwa sababu ya muziki, nimemlipia part of her fees kwa sababu ya muziki.
Mhm. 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 Mhm.
Music mimi nimeenda nimebattle kwa muziki.
Mhm.
Nilienda competition ya Kakuma Got Talent, that is the year 2017, na mimi ndio nikakuja nikakuwa best rapper wa huo mwaka.
Mhm. Mhm.
Nikapatiwa zawadi na hiyo ndio pesa ya kwanza check nilipata, nililipwa under LWF.
Mhm.
Hiyo ndio pesa ya kwanza mimi nilienda nika rent.
Yes.
Nika rent, nikalipa nyumba 2 months, nikanunua mattress, nikanunua unga yangu, nikanunua sufuria, nikanunua jiko.
Ukaanza maisha. Ukapata mchumba.
Hapo ndio mimi nilianzia maisha. But nashukuru Mungu kwa sababu music, mimi sasa huwa naitwa matamasha kidogo kidogo, na nafanya show, nalipwa, naitwa sijui pia mimi naandika muziki, nauza muziki.
Mhm. Mhm.
Huwa naandikia watu muziki na vitu kama hivyo. Then ikakuja bahati juzi mimi nimebahatiwa kuwa nimeanza kuwa judge, na judge muziki sasa hizi huwa natumiwa na LWF kama judge, naendanga kujudge music ya Kakuma Got Talent.
Mhm. Mhm. Mhm.
So bado hiyo bado nafanya.
Ni talanta na inakuweka sawa.
Yes, nafanya.
Hebu labda kwa ule wimbo wa kwanza ambao uliuimba, labda kwa kidogo tu, ukiangalia kamera unaweza ukaipiga bila mdundo wowote.
Nini ulichowazama hadi moyo wangu unanitesa Hilda we, hata kama sipendezi ma, walai sikufichi na kupenda Hilda. Nini ulichowazama hadi moyo wangu unanitesa Hilda we, hata kama sipendezi ma, walai sikufichi na kupenda Hilda. Walai sikufichi Hilda, mimi nakupenda. Afadhali ungenishow kwamba umenipenda, moyo wangu nateseka, ni lini nitakupata? Niko chini yako ma, ili unisamee kama kuna kosa kweli Hilda, nimekosa, nina pray every day kwa Mola unisamee.
Mhm.
Kumbuka pete lako linaahidi utanificha, ni nani alokufanya unitende mama? Siku hizi mimi na call Hilda unanikatia Mr. Say any say, lakini nitakupenda maisha yangu yote Hilda, nitakupenda. Afadhali ni reform kuliko kujaza form Hilda, usisahau tulisoma reform che.
Kuliko kujaza form.
Usisahau tulisoma reform. Reform ni shule moja pale inapatikana Lodwar.
Reform.
Zamani ilikuwa ni ya wazungu na vitu kama hivyo.
Wengine wanasema ukiona mtu akatunga shairi kutokana na jambo fulani lazima ameathirika kwa njia moja au nyingine, labda kwa njia either in a negative or a positive way.
Yes.
Niambie, mbona uliimba huu wimbo?
Labda kama watu hawajui, Hilda alikuwa my second girlfriend, ambaye ni mwanamke ambaye mimi nilikuwa naamini kwamba at some point siku moja mimi nilikuwa, yani mtu ambaye mimi nilikuwa nimepatia nafsi yangu ilikuwa huyu anaitwa Hilda kabisa.
Mhm. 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 Anaweza kuwa mke mtarajiwa. Mhm.
Lakini mwisho wa siku nilipata disappointment sana kwake kwa sababu Alikuja baadaye akaniambia mimi nilikuwa mkubwa na yeye alikuwa mdogo.
Mhm. Nyasi hazikumea. Mhm. Yes.
Sasa sijui ni kwa nini wakati wote, kwa sababu nilikuwa nimekaa na yeye kama miaka 2,
Mhm.
na baadaye akakuja akaniambia mimi ni mkuu, nilikuwa mtu mkubwa kwake.
Mhm.
Hilda alikuwa ni mtu ambaye mimi nilikuwa nimempenda sana.
Ehe.
But sasa kumbe alikuwa ananichezea, kumbe alikuwa anapenda mtu mwingine.
Up.
So ikabidi ndo mimi sasa baada ya hapo nikaona kwa sababu mimi ni msanii siwezi kuja na nikae kwa ukuta na nilie na niko na kipaji, hii uchungu nitakuwa nimeitoa kwa kuimba ngoma.
Mhm. Aliboy mtu mzima, unaweza mfungukia umwambie kitu ila penye yako, unaweza ukamwambia nini penye yako kwa sasa?
Yes.
Tumwambie tu kitu labda yeye alishaenda na maisha yake, wewe umeenda na maisha yako, unaweza ukamwambia nini saizi? Message yake kwake Hilda.
Labda tu namtakia kila laheri kwa maisha, kwa sababu mimi najua sasa hivi ameoleka na watoto wake na vitu, kuna familia yake, so kila laheri namtakia.
Asante sana Hilda, maisha mema yenye makao sawa kabisa. Mambo yanakuwa namna hiyo. Basi mtazamaji, ni mazungumzo ya moja kwa moja na jamaa anakwenda kwa jina Ali Boy, ni mwimbaji wa nyimbo za hip hop hapa Turkana Magharibi katika kaunti ya Turkana, na ni kijana ambaye amejituma kweli kweli na ameweza kufikisha jambo moja mbili tatu. Ameimba nyimbo kadhaa tangia mwaka 2012 alipoanza kufanya uimbaji au kushirikiana na wengine, na kufikia sasa amefanya bidii, na ndio maana yake tuko na mazungumzo ya moja kwa moja. Kumbuka unaweza ukatufuata pale kwenye mtandao wa kijamii Turkana Apps, unaweza ingia pale Atana H Radio, unaweza ingia pale Ndege na Msanii pale Facebook, na kila kitu kitakuwa ni poa sana. Labda turudi kwake Ali Boy tena mezani.
Yeah.
Kwa sasa wimbo ambao unajua kwamba umehit sana, uliipiga na imekutuma sana kwa uwanja, ukasema hii wimbo ama wimbo huu nimeufanya na kweli imenichorea jina kwa mgongo, ninakokwenda wananisoma, ni gani kabisa?
Mimi kwa bahati mzuri au mbaya, but kwa bahati mzuri mimi naamini mangoma zangu yote imefanya, lakini ngoma ambayo ilinitoa mimi na ndio nakwambia ilifanya mpaka mimi nikaenda nika rent nyumba, nikapata at least kitu kidogo nilianza sasa ile mwanzo wa maisha yangu wa kuishi sasa kisolo.
Mhm. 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 Mhm.
Ilikuwa ni ngoma inaitwa Tax.
Tax.
Yes.
Mhm.
Hiyo ndio ngoma mimi nilifanya, na hiyo ndio ngoma kabisa ambayo hata saizi ukiangalia, kwa sababu niliutumia muda mwingi sana kuandika ule ngoma, kwa sababu ilikuwa inagusa sana maisha ya mtu halisi ambaye ni mnyonge.
Mhm. Mhm.
Ile ngoma inaitwa Tax.
Tax ndio umeipenda, ulifanya hivi majuzi na ukaona ina hit.
Yes. Ndio ngoma ambayo, yes.
Asante sana, labda uniguzie pia kwa kidogo na mimi pia niweze kuisikiza.
Ngoma inaenda inakwenda na lipa tax, nihita jina langu nipe kitu, lipa tax, kiongozi kula bakishe kidogo, maskini amekosa soko hadi jina amepoteza, lipa tax. Hapa halipe tax. Huku halipe tax. Hapo halipe tax. Kenya bado giza na bado mnafoka nyinyi. Kenya bado njaa na bado mnasema nyinyi. Mnakuja tundo hapa kila siku ni pang'ang'a, ni kama sifa za pombe zimezidi za Nyerere. Umaskini umezidi sana, wamama wanalia njaa. Vipopo wanapita sana kila kona, omba omba kila siku jina lao na bado mnakula nyinyi. Wapi mila zetu? Wapi asili yetu? Wapi haki zetu? Kenya bado giza, mayatima wanalala sana kila kona za mitaa, na bado ndo viongozi wanasema tundo si mtu chague ndo si, wanasahau na si, wanasema tundo sisi mtu chague ndo sisi, wanasahau na sisi, na bado wanakana sisi. Viongozi mmejenga sana na sisi hatupati chetu. Wake mnafuata pesa, maskini ataoa nani? Pesa za CDF zimegeuka yote sura, ukifika tu ofisi na ulizo wewe wa nani? Lipa tax, niite jina langu nipe kitu.
Lipa tax. Aha. Lipa tax.
Yes.
Kibao ambacho unaamini kwamba kimevuma.
Yes.
Kwa nini uliimba hii kibao bwana? Wakati wengine wanalalamika sana tax imekuwa maneno sana. Ali Boy, mbona ukasema huyu mzito ndege alipe tax?
Sana kwa sababu hii ngoma
Mm.
watu wanakosa. Kuna watu wengi sana wamenipigia simu na pia nimeulizwa maswali mengi sana kuhusiana na hii ngoma kwa sababu watu hawakielewi tax.
Mm, mhm.
So swali inabakia, nani alipe tax? Ngoma inacheza sawa, lipa tax, lipa tax, lakini sasa watu wengi wanaulizia nani alipe tax. So mwenye anafaa kulipa tax hapa ni mfanyabiashara mkubwa yoyote, ni watu wa serikali ambao saa hizi unapata nchi ya Kenya, unapata makampuni mengi sana ama mabiashara mengi sana za wakubwa zinafungwa. Unastukia wanakuambia ati kuna akaunti fulani imefrisiwa ya mheshimiwa fulani, ama kuna kampuni fulani imefungwa kwa sababu ya tax.
Mhm.
So hii ngoma niliimba kwa sababu ya siku moja hii town yetu ya Kakuma tukiwa Modern Market, niliona watu wa ushuru walikuwa wanapitia na mimi pia nilikuwa napita.
Mhm. Mhm.
So nikaangalia mtu wa ushuru alikuja anafanya tax kwa mama ambaye anauza unga.
Mhm.
Wanasanya sijui ilikuwa shilingi 50 sijui 20 na vitu kama hivyo.
Lakini mimi back then kwa mtazamo wangu, kwa hiyo wakati sikuwahi kuja kuangalia hawa watu wa ushuru wakitosa ushuru kwa wafanyabiashara wakubwa kubwa, sikuwahi ona kwa maisha yangu na mpaka leo. So hiyo kitu kanijia kwa akili, nikaona ama ni mtu wa chini ndio anataksiwa, lakini mtu wa hawa wafanyabiashara wakubwa kubwa hawalipi tax.
Anafaa kulipa.
So hiyo ndio kitu ilifanya mimi nikakuja na ile idea kufanya hiyo.
Hawafai kulipa. Ukapiga hicho kibao. Asante sana. Anakwenda kwa jina Aliboy mtu mzima, na kando yake hapa nina msanii mmoja, lakini kabla nimfikie msanii atakuwa anatuambia tu majina, labda anaweza kuwa msanii wa pili katika mazungumzo, ama pengine labda juma lijalo ama katikati ya hili juma tutakuwa tunaandaa mazungumzo baina yangu mimi na msanii ambaye yuko kando. Na labda kabla tukatamatishe, Aliboy, unaweza ukaniambia yule msikilizaji na mtazamaji anakutazama labda kwa sasa anauliza huyu Aliboy anapatikana kwenye mtandao wa kijamii jina gani? Labda kwa YouTube anapatikana kwa jina gani?
Mimi niko kwa hizo handle zote apart from sijui Twitter na vitu kama hivyo. Twitter ndio mimi sidhani kama mimi napatikana kama Aliboy mtu mzima. ALBOI, Ali Boy. Alafu mtu mzima naongeza kule. ALIBOI. Unajua watu wana mistake saa hizi, watu wananitafutanga sana mpaka watu wengine wananipigia simu wanasema Aliboy hatukuoni kwa YouTube na vitu kama hivyo. So ni vile mna miss, badala ya kuweka BOY unafaa kuweka BOI, boy ya I. So unanipata YouTube, unanipata Instagram, unanipata Facebook na Aliboy mtu mzima.
Facebook.
Hizo handles apart from Twitter. So subscribe to my YouTube channel.
Inakuwa sawa.
Hivyo ndio vile tu mimi naomba kwa mafans na kwa mtazamaji.
Watazamaji. Asante.
Aliboy ni msanii ambaye ako promise sana. Ni msanii ambaye huwezi elewa next song yake anaweza kuja na ngoma gani. So ni msanii ambaye anajisimamia, ni content creator, ni msanii yuko poa. Support Aliboy na mambo yataenda sawa.
Asante. Mwisho na sio kabisa, msanii amejitokeza hapa chini anataka kushiriki na we wimbo, mfanye wimbo inaitwa collab.
Yes.
Unakubali ama unaweza ukamfokea?
Mimi sijawahi kuwa na shida na vitu kama hivyo kwa sababu mimi naamini siku zote sisi wote tunafaa kusaidiana na tunafaa kujijenga sisi wote. Hamna mtu mwenye amemea Kenya inasemekana sasa kwa sababu ati sasa ati kwa sababu sio umeanza industry na vitu kama hizo. Niko na experience enough. Msanii yule mdogo mimi ndio nafaa kushika mkono nimuoneshe njia, labda naweza kuwa ndio riski yangu. Mimi nikizidi kumkasia naweza kuwa nakasia riski yangu.
Asante.
So mimi niko tayari wakati wote.
Shukran sana.
Yes.
Salute. Amekuwa Aliboy, mazungumzo ya moja kwa moja, nikijua kwamba hatujamaliza mazungumzo, ndio mwanzo tu.
Wako sawa.
Lazima tucheze ngoma polepole kwa sababu ukicheza kwa nguvu sana itaharibika na itabidi tumefanya mchango wa kuweza kuunda kingine. Kando yangu hapa nina msanii ambaye labda kidogo nimemuonaona mjini, amekuwa akipiga mziki hapa na pale, labda leo hii nimenufaika kupatana naye, labda kidogo aweze kutuambia majina, na hatutaendelea na mazungumzo naye kwa sababu leo ilikuwa ni mazungumzo ya Mzito Ndege na Aliboy, mtu mzima.
Yeah.
Ametufahamisha mengi sana kuhusu maisha yake, lakini wacha tuangalie huyu mambo yanakuwa namna gani. Mwanangu, niambie bwana, naona umekamata hapa sharubati bwana, kila kitu ni sawa.
Ah, niko poa. Kila kitu iko sawa.
Kwa sauti labda kidogo uambie.
Yeah, kila kitu iko sawa.
Ehe.
Okay, mimi naitwa Kulembi. Kulembi. Ukienda pale YouTube, utasearch Kulembi, utanipata pale. Yeah, mimi ni msanii. Aliboy ni rafiki yangu sana. Hata leo tumepatana naye, tumepatana tu kwa studio pale. Unajua wasanii mara mingi sana kwa studio ndio wanapatana.
Wanaishi studio.
Nimeenda tu ikiwa kuna kazi yangu nilikuwa nafanya kwa studio pale, nilikuwa naenda kuangalia inaendeleaje.
Yep.
Ndio nikapatana yeye akiwa na producer pale. Ndio akaniambia leo yeye anahojiwa leo, so akaniambia nimsindikishe, ni best yangu sana, tunakuanga naye sana.
Asante.
Nikamwambia sitamwacha aende peke yake, wacha nikuje naye, tuendanishe tu pamoja.
Wacha tuendanishe. Ikuwe sawa.
Baadhi Aliboy ni mtu mzima, hiyo jina inaendana na yeye kabisa. Aliboy mtu mzima, ni kijana yani, yeah, ni mtu wa watu yani.
Ni kijana wa watu.
Ah, sisi wote ni vijana by the way.
Asante sana.
Sisi bado vijana bwana. Sisi bado ni vijana bwana. Sasa nini, eh?
Safi sana.
Eh.
Naamini kwamba kila kitu kitakuwa poa sana. Naamini katikati ya juma naweza tafuta mazungumzo ya moja kwa moja.
Takuwa poa.
Amesema cool.
Yeah, hakuna shida. I'm ready.
Cool MB.
Ule
Yeah, Kulembi.
Ya, naweza fanya mazungumzo na Cool MB. Naamini kwamba kila kitu kitakuwa ni poa sana. Natumai labda kabla hatujatamatisha Aliboy, kuna jambo moja unaweza kaongeza.
ama kabla ama labda mimi nilikuwa nataka tukwambia, nataka pia niongezee mafano kwamba Mzito Ndege akishirikiana na Kapua Hii Ndege na Msanii ni mmojawapo wa shows ambayo kweli kiukweli ina promote art ama ina promote music kwa ujumla. So pia tu visit hiyo channel ya Ndege na Msanii, tuisupport, tuipatie nguvu, basi itakuwa sawa sawa.
Salute.
Asante.
Salute.
Asante.
Pamoja sana mtu wangu.